All right, ladies and gentlemen, boys and girls, everybody in Zige Republic, karibuni sana. My name is Mike One. I'm joined by two gentlemen, one to my left, one to my right. I can see your comments. You already know the guy to my left. Guy is not a stranger to this environment. The guy to my right, pia unamjua. Not a stranger to
Stranger to this environment.
Definitely.
Stranger tena.
Definitely. Manze. Special guest for this show, manze.
Sijui kama unataka special guest for the show. All right, my name is Mike One. This is a special edition of Comic Diaries. Acha nipige pararira moja hapo. Piu, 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 piu. Okay. And we are doing it with mzee mzima Alita Jack. Yeah. Finya finya pararira mzee.
No, masana.
Alita Jack is in the building representing. Alita mazee. Who's this gentleman joining us? Who's this goon-like character huyu jamaa?
The goon seated on the far left of this special episode of Comic Diaries.
Who's the goon manze? Sijui tufiche kamera, unaona iko nini kile kitu imewafanyikia? Si hata umeona?
Si, hata niliona huyo mzee nikajiambia, I know this guy. No, I know this guy.
Because the camera, unajua CCTV can hide a lot of things. It cannot hide the truth. So huyo guy ilikuwa nani? Introduce this gentleman, manze.
The goon seated to our far left.
Yes, sir.
People confuse him for Larry Madowo.
Yeah.
Nimesikia sasa kusema pia anafanana na Josh hapa hivi, manze. Nimesikia sasa kusema, wewe unajua makosa sasa wako na beard hufanana tu wote.
Anafanana na Josh tena. Yeah.
This guy is a legend in the game. Comedian moja, Water Gwan, sketch artist Monoma, CEO Comic Diaries, Bwana spokesman, CEO Comedy Culture.
Legend in the game, yeah. Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Oh, comedy culture.
Hii comedy culture.
Okay.
When CEO Comic Diaries, Bwana spokesman himself.
Yes, comedy culture, man. Mm-hmm. Oh, spokesman pia, I forgot man.
Show some love for freaking Maina Munene.
Mpige na pararira, mpige na pararira.
Asante man.
Maish mazee, from the leafy suburbs of Kitisuru, you guys.
Thank you. Kitisuru manze bana.
Wanasema aje huko?
Just politeness manze. Mandhari. Just birds chirping you guys.
Hey, birds chirping.
Yeah, man.
Manze ni how long since uhame nini? Mukuru.
Mm-hmm.
It's been close to 1 year now.
Yeah.
Yeah, and yeah,
You don't miss any aspects of Mukuru. Mazee umeput Mukuru in the rev. Like, fuck Mukuru. I am headed somewhere.
Manze.
Mi na feel ka unaishi Eastlands, hama. Like moving out of Eastlands will do something to you.
Explain.
Umseme isema design nyingine like we kwa nini najua hamna pesa lakini ati mmesort zi la, si uhame msee.
Amesema ni kana attack. Wewe uko Eastlands. No, we understand the economy is bad.
Zi, hama Eastlando.
Unafanya nini Umoja?
Wazee. Yeah, but ni like just the change of environment I think was very good for me.
Yeah. Mm-hmm.
Na ilifanya nisi feel ni kama everything is crowded. Nika feel okay.
Mm. But unajua mamtani pia zikuwa na certain charm. Juu hata mimi ni mzee Eastlando mazee. Eastlando unaweza kuwa comfortable. Ka life easy, mbogi iko hapo, mamorio nini.
Yeah, manze. Hiyo ndio danger ya hiyo stuff. Like it's too convenient.
It's very fucking convenient.
Like yeah man, like saa 6 utatoka utapata chapo dondo.
You're right, true.
Like ni convenient vile.
Saa 6 ya usiku. Madhe uko area?
Say like
Mchome mbili madhe.
Mazee unaingia hapo na ka 60 mazee unatoka kama umeshiba man.
Ai, umetoka ka umebonya you guy.
So hiyo convenience pia yufanya ufeel ni kama kumove ni scary, but ukimove pia it does something to you.
Yeah, it's a certain growth yenye ina need ku happen manze.
Yeah.
Yes, kuna msichana tu disrupt hapa, sijui ni kama Junior G wa hii nini? Hii channel. Life inakupelekaje mazee on the comedy nini corridors of comedy. By the way, this week we hosted someone, you guys. We hosted one of the best comedians we have like arguably East and Central Africa, hata Africa yote.
Manze.
Yeah.
Si ndio? Hilary Oke.
Unajua nyi wote wawili mmehave kuhost huyo msee on a show. Huyo Dr. Hilary.
Yeah.
Manze experience yenu ilikuwaje na huyo boys?
Yeah.
Wewe kwanza juu ulimhost on a very big.
Yeah, you hosted him yesterday. Today is Sunday, you hosted Hilary on Saturday.
Yes, on Saturday.
Yeah. Mm-hmm.
And I think ilikuwa very interesting experience kwa sababu alipull like all sorts of people.
Mm-hmm.
Like kulikuwa na Wahindi, kulikuwa na Wazungu, like literally like kulikuwa na wasee kutoka Zimbabwe. Like unajua una do fiti ukipull wasee kutoka Zimbabwe
Sheesh.
We hata
wamekaa
Watu wa Zimbabwe mmefika.
we si wa Zimbabwe.
Wanakuwaga tu low-key Nairobi, but wakitokea.
Hata ujuangi wako huku Zimbabwe.
Unajua wako area.
So like in a Goku show venye the more una put kazi yako huko nje.
Mi niliona hadi wase wa Burundi walikuwa huko.
Imagine, manze.
Manze.
Wada kusema watu wa Burundi waliacha hizo makofi na manini.
Kuna mmoja alijaribu kuniuzia kahawa, bro.
Walai.
Mid show.
Kati ya show.
Eh.
But this guy, Hillary, he's very like sijakuwa like inspired in comedy for a long while until nione Hillary.
Cheki sema. Hadi mimi.
I watched him on Thursday and this guy, like, he reminds you of like basic principles of comedy, like simple jokes, less is more. Jokes zake too is basically about life. He has a joke about how his mom loves watching soap operas, which is something most people can relate to.
Eh.
Unajua? Alafu unajua it gets to that intimate kissing scene. So inakuwa awkward in the household. But look, jana na paint your picture.
Yeah.
IW Hillary maze.
And he doesn't leave any crumbs.
Kitu rahisi manze. Eh.
Exactly.
Like he gets an idea, he will like exhaust that idea for what it's worth.
Yeah.
Na nadhani sa inamsaidia kukua like for him to do like an hour, anaweza kuwa na jokes kama sita. Lakini nayo ni jokes sita zenye ame-explore hivi, akaenda hivi, akaenda hivi. So utapata one joke could be 10 to 15 minutes.
Exactly.
Yeah.
Which is something, huh?
So the first time mi nimepata na Hillary live kumwona hivi, tulikuwa La Festival. Ike ule mse
Kijana anataka kutuambia tu aliperform festival, but ni sawa, acha tukupee pararira.
cheki, si ati nasema niliperform
Kama unasema ulikuwa festival,
Love Festival, manze,
lakini
unajua anatry tu
mpatie manze.
niliperform La Festival, I know.
kuslide out. Haya, Jack Alita performed at the Love Festival. Pararira yako polite.
Najua, wacha tu niwaambie, wacha tu niwaambie. Okay, mumeniforce niseme, sikuwa niseme.
Pararira mzee.
Yule msee aliingia after freaking Xavier Q na wasee wamechoka. Ule msee aligaragaza ile audience hivi. Hey, hapo ndo nilimheshimu nikajiambia, but huyu msee kuna kitu ako nayo yenye tunafaa kulearn kwake. Na hayu joke zake si complex.
Yeah.
Ni hii kitu yenye tunaongea tu hapa mi na wewe.
Yeah.
Exactly. Si ni simplicity, idea ya simple mazee. Alafu pia maybe that as comics, us guys, that idea of like doing a joke to its completion. Yani joke moja hiyo ni kitu tunafaa tu borrow from that nigga maze.
Yeah.
He was doing those jokes like you cannot believe, huh?
Hebu tegea.
Wasema nini?
Kuna nini inacheza? Background music.
Wait. Toa background music. Toa theme song champe. Sasa lakini manzige hiyo time yote hamjakuwa mkitusikia. How about now? How about now? How about now? How about now? Tuko fiti now, right now, si ndio?
Nasikia tulikuwa minute 30.
Unaweza tell maze zima music. My guys. Are we good, Josh? We're good now? Mwangalie
Muangalie comments. I think nimejidedicate mimi ni wa kuangalia comments.
Abdallah anasema too much lag. Okay. Abdallah, there was lag at some point, but we should be good now. Mwangalie comments.
So hawa wase walisikia niliperform hapo mahali nilisema niliperform La
Iko fiti sasa. Perfect. So,
Laugh Africa.
Festival waliingia.
Yeah, Laugh Africa Festival.
sisi tunaona, let's read.
Sijui kama mlisikia nimesema niliperform La Festival.
Yeah, to reiterate hapo, juu ni important.
Sijui kama hapo mlisikia. Hiyo ni very important.
Yeah.
Hatuwai tuache ati kitu kama msee kuperform last festival, we should not gloss over that.
Ati juu kulikuwa na background music.
No. So kitu mmemiss ni huyu kijana aliperform last festival.
So niliperform La Festival, eh?
Hiyo pararira pia tupige. Piga, piga tu. Sawa.
Man.
So we ni mse wa comments na pararira.
Man.
Too much responsibility.
Too much responsibility for one. And by the way, we were supposed to be four of us. Sijui kama nani anaweza tu locate. We were supposed to be four of us. One gentleman by the name Mr. Kinuthia SK. I don't know if you guys know him. Maze. Kinuthia ametuondokea leo, ametupiga side step moja polite.
Kinuthia yuko MC wa Mawedo mbaya sana. Ni mnoma hiyo
Ehe.
Ndo ananipigia ni kuniambia.
sector. And I think that's akona gig leo nadhani.
Inaonekana watu bado wanaoana hii Nairobi mazee.
Manze ni unfortunate kupata manze wasee bado wako stuck in the old ways.
Kwa jina la Mwana na la Baba na la Roho Mtakatifu unafaa uingize kwanza sha, unajua watu bado wanaoana mazee, si utaoana lini? Utaoana lini maisha?
Mi sidhani iko kwa like my near future plans.
Walai.
But maybe huko mbele tutaona manze.
Ile maisha unajua.
Dongo, wewe utaoana lini kabla usome comment?
Ai, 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 mimi ni kijana mdogo sana manze, kuanza kuniambia mtoto mdogo kama mimi.
Mtoto mdogo. Hata kitovu haijakauka.
Mnaanza kuniambia nioane.
Mtoto mdogo hata ukikiss dem unanuka maziwa bado. Wanasema uonane, uoane.
Ai bana, zi bra bana.
Okay.
Usikubali hiyo mchezo.
Usikubali. Yeah, so okay, comedy mazee is heating up. Maish is here.
Yeah.
Maina is like a child of the Mau Mau. He's also the perfect boyfriend. And now, until recently, Maina is talking to us about language barrier.
Ebu tell us about you hapa.
Pia umesahau African Dream bado, man.
Ay, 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 ay. Uko kazi, acha nikupe pararira.
Man, hiyo ina call for pararira, my guy.
Ay, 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 ay.
Man.
African Dream. You guys, you're writing your story as we watch, maze.
Yeah.
Tell us about like your new comedy gig. It's called Language Barrier. What inspired the name?
Language Barrier.
What's going on?
Yeah.
Tell us.
So it's a work in progress, and I want Language Barrier to be my next hour, and I would also like to take it on the road. So maybe you'll see Language Barrier Nakuru, Language Barrier Eldoret, whatever, whatever. Like we will go where the language takes us. But it's to challenge the idea that for us who tell jokes in English that we can translate to like the Kenyan market. So any moment I've had a conversation with anyone, inakonga ile ya lakini nyinyi shida ni language.
Ah, okay.
Una get? So na try ku break hiyo barrier, but like mostly pia like ni the other elements za vile we got to a point as a people where tunaongea, tunasikizana, but hatuelewani. Una get? Kuna wasee woke, kuna kitu you can tell a dark joke, it's funny, but just because it's dark, sasa mimi nataka nikue, ah, hiyo hapana, haiwezi hiyo, una get? So it's just trying to like push your boundary.
So yeah, we are mixing language a bit. You're speaking Swahili, we're speaking some English. Is that like the idea?
Yes. Like, but it's not really like at the language level. It's at the understanding level of kuna wasee woke. Like we stopped, like now like fat people are called plus sized.
Umewaita fat people lakini.
They used to be called fat, but now
Unafaa kusema plus sized people now are called plus sized.
Hata mi naona hapo.
Ona umse tutacanceliwa, manze.
Huyu jamaa asikuje. By the way, usikuje podcast na itikadi za kuita plus size people fat.
We una
Sasa hiyo ndio language barrier. Juu si ati hamjui vile nasema.
Hapo si ati hatujakuelewa.
But sasa kuna hiyo ya kuna line fulani lazima tu tread yenye na feel ni kama with comedy we should try and just keep doing it.
Proper communication, manze.
Yeah, man.
Effective.
Itakuwa 17th na 18th hapo Westlands, manze. Nzige mkikam inaweza kuwa fiti sana to hang out hiyo day. Manze, for a good laugh.
2 nights.
Yeah, good.
Pressure, una feel pressure, you feeling nervous because you know you prepare for a show, manze, una feel like, ay, mbogi ita pull up.
Yeah.
Will I even be funny? What are the biggest pressures of this kind of shows?
Hizo zenye umesema. So number one is putting the show together. Like it's too much pressure, like putting the show together, kwa sababu pia you want people to come and feel like haujawaibia.
I like that, yeah.
Like wa get some value for the tickets they've paid for. So kuna hiyo pressure na pia kuna hiyo pressure ya if people don't come. If people don't come, pia hiyo ni pressure ingine. But sasa pia kuna hiyo pressure sasa yenye iko juu ya hizo pressure zote ya what if people come and it's not a good show? So there's just like so much going
You have to balance a lot, yeah.
So ni it's a very scary feeling, but I'm just now learning to embrace the discomfort.
Yeah. I like that, man. Yeah.
Alafu pia I'd want the people who fuck with my comedy to enjoy the journey, not just the destination.
I fuck with that. Unasikia hiyo ni kizungu hapo amedai.
Yes. So
Enjoy the burudi hapo.
enjoy the journey, not just the destination. So mkikam 17th na 18th, whatever happens that day is not the destination, it's just part of like what this journey looks like.
Hello. Perfect. It doesn't define you that day. It's your show. But let's have fun, let's laugh, but it doesn't define me. You know me.
Yes.
Wewe alafu bwana spokesman akupelekaje mzae bana?
Ah man, bona
What's the state of the country?
Yeah, wewe as spokesman, by the way,
Umeona insecurity, umeona inanasa?
Yes.
as spokesman, hata kama leo uko dress, unajua walienda
Today I am off day. But also when it comes to talking about the government, it's something that I'm passionate about.
unajua
And even the young people of the beautiful country of Nzigestan. I
Manze.
yeah.
am here to tell the young people of this country, of this kingdom, led by Ayatollah Manu Kisiangani.
Okay. Yeah, Ayatollah Kisiangani, yeah.
Yes, that everything is under control. Yes.
Why is there such an insecurity pandemic?
Yeah.
You guys.
Southern Bypass, we are seeing goons. Even recently, tunaona Mwaf.
Yeah.
Do you know the Mwaf story?
I just learned of it now as we were walking.
You have been briefed.
Yeah.
You have been briefed.
Hiyo story ya Mwaf.
Yeah.
Mi swali yangu na relate na hiyo story ya Mwaf ni we uchapa. No, Mwaf would have
Unajua as a host,
Hii
wanted me to
yeah.
pod.
ask that question.
Focus on the, unaona wewe as a host, you have a government official.
No. You know.
As a host, wewe your role ni kutake vitu seriously and ask the hard questions.
Yeah.
Wewe unauliza mambo ya kunyonga. No, this is serious.
Mwaf ndo uliza hivyo.
Kuna insecurity in this country as bwana spokesman manze.
But for real.
But you see, the insecurity has not started with this regime. And now you want us to fix a problem that we did not start. Eh? That's not possible. And even the young man that you're talking about, Mwafrika, yeah, we will look into those things.
Yeah. You know, Mwafrika's built himself up. He doesn't need anything from anyone. If anything,
But it is the policies of the government that has allowed him to thrive. So he has not built himself up. It is the government that has built him up.
For real.
Yeah.
But for real ni kubaya msee.
Yeah, but like,
Mliona hiyo video ya nini? Hiyo MCA fulani akiaddress goons.
yeah. I saw it.
Umeona? Huko Roysambu manzi.
Yeah. Yeah, for context, kulikuwa na like that Lucky Summer MCA. I don't know his name is like, I forget his name, but he's the MCA of Lucky Summer.
Oh.
So this guy put together like a bunch of goons in a room and okay, allegedly.
Allegedly.
Let's say allegedly. So allegedly they're in a room, but the video shows that. Na anawambia where we're going, hatutaki watu waoga. Kazi ni kudungana na kuchinjana.
Kuwachinja.
You see, so it's a bit scary when you watch the video.
Bruh.
It's like, damn, na election iko like months away.
Najua kitu ilikuwa inanishtua ni mazee confidence our politicians hukuwa nayo ya kubonga wakijua wako off the camera.
Yeah.
Like privately vitu wao wasee wao husema ni very scary.
Yeah.
Like mnatoa wapi nguvu ya kusema kitu kama hiyo?
Yeah.
You get?
What do you think? What do you think? Like, is this goon culture getting out of hand? Insecurity? Like, what?
It's getting out of hand and sijui ilifika point gani tukainormalize. Like ikakuwa incorporated in the political ecosystem.
Realm. Yeah.
Na hiyo shit itakuwa so volatile, it will be very hard for the government to get things back in order.
Fuck.
Kwa sababu now we have goons who are being empowered by the police, by the MPs. Like we ka we ni goon alafu police anakwambia nitakublokia hii section, enda uibie wase simu allegedly. Like itakuwaje ile siku yenye hautakuwa na hiyo option ya kugadiwa, si utaenda tu rogue.
True.
Na pia ina provide ya wase opportunity.
That's true.
Like goons sahi wako organized. So the next phase of the goon idea is organized gangs. Una get, how will you be able to control organized gangs that you empowered? Polisi akikuambia unaweza iba, ame give up authority yake ya kukuambia hauwezi iba.
God damn, hiyo ni bar.
Una get?
Polisi akikwambia unaweza iba, amerelinquish authority yake akikwambia usiibe.
Manze. Yeah. Yes. Na sasa tuko kwa hiyo step ya kwanza ya now they have the protection.
So where do you think this goes? Where do you think we have like a bunch of like militias, ama group of goons?
Yes, like they're organizing right now. Una get, they're organizing right now.
Jesus Christ.
And hiyo kuorganize, wanaorganize kwa sababu wanajua kuna mboka inakam. Na sasa hii mboka ni mboka ingine ya ufala kwa sababu wewe you think you're too far off from the violence.
You're not.
It's very easy to think of it as unasikia kitu ili happen Kikuyu. But hiyo kitu ni random.
Sana.
Like tunaweza tuko hapa kwa studio chini kuna vurugu, wase wapande watu vurugu.
Like a silent.
Like it's so random. Una get?
That's true.
Which is why I think manze, I think tuko na responsibility big sana ya kutoa wase kwa hizo seats wako nazo.
So hii issue ya like violence na organized crime, what happens now?
Yeah.
Like as young people, do you organize yourselves to counter the violence?
You can't, because only the government has that power of unleashing that level of violence.
Jeez, okay.
Like if the government did not endorse that violence, it wouldn't start in the first place. Ni jaribuni, ebu I dare you to organize.
Itakuwa ngori.
Ebu jaribuni kuorganize.
Ah, itakuwa ni ngori.
Hiyo ndo siku utajua polisi you do kazi. Una get? But sasa kuna hiyo like a very intentional, juu ame realize if we inflict fear, kuna kitu hatuwezi do.
Tuko pabaya. Hiyo unajua tushaikuwa mkutano mi na uboys.
Hata niweke boys kwa tushaikuwa kwa
So mlikuwa mkutano na umeita aje?
Na boys.
mkutano, mimi na boys. Mkutano fulani.
Ama boys walikuwa mkutano.
Acha nikupee hii nini. So ni first of all ni a dark room. Sijui ni mention constituency.
Mention.
Mention wewe.
Mention si ni ukweli.
Nikujiwe solo.
Na hatutasema ni constituency gani, but kulikuwa na maandamano hii weekend imepita.
Mpige hata close up. Ehe.
Hiyo ni clue.
Hatutasema constituency ni gani, lakini tear gas nayo ilirushwa hapo juzi.
Ilirushwa hii wiki jana.
Sawa, endelea.
So tuko in this mkutano. First of all, ukiingia kwa hii mkutano, iko na poster iko hapo imeandikwa private event. Ilikuwa imeandikwa private event ama private meeting.
Private meeting.
Unapanda stairs, unapanda stairs, unapanda stairs. Ni a very dark, dingy room. Na one of the most senior politicians we know in this country ndo alikuwa ameorganize hii event.
Na hatutasema ni nani.
Lakini constituency yake
But he looks like the guy who just farted in a room.
Hatutasema ni nani, lakini ukiingia bunge kuna msee anaongeanga hapo kama leader.
ni huyo. Ni huyo.
Na ni huyo alikuwa.
You guys, we were in this room, ilikuwa fresh after maandamano. Umse vitu wanabonga zina send chills. Ule msee anaambia wasee shutini watu. Kwa hiyo nini kuna ma OCS, ma OCPD, wase high ranking kwa gava.
Na sasa nyinyi mmekuja tu kudishi. Cheki nyi mkidishi.
Sisi tumekaa huko nyuma.
Ati watu wafanyiwe nini?
Sisi tumekaa huko nyuma tunasikia ati watu wapigwe risasi.
Na nyinyi mnadishi nini?
Sisi tumekuja kushikilia minofu, unajua makosa ya vijana.
By the way, mlikuwa mnaminya nini?
Alafu sasa you guys
Shida yenu ilikuwa hawa watu wanaenda party meeting kudishi.
hatuko invited.
Alafu wanakuja kuinfiltrate information.
Alafu tukimaliza mkubwa akasema after kuongeza vitu zote.
Endelea.
Sisi ndani ndani tumekatana nazo. Mkubwa akasema sasa venye mkutano imeisha, vijana wakule na wakunywe, mimi nitasimama na hiyo bill.
Nabil.
Mkubwa hajasema vijana walikuwa kwa mkutano, amesema kila mtu akule na akunywe. Sisi tunadimbua. Vijana wameshikilia minofu unasikia, lakini tumpe term ya pili.
So mlikuwa mnadimbua nini?
Unajua wanasiasa si wabaya.
Ni wale wamewazunguka.
Na sasa mnaminya mbaya.
Sasa aliguzishwa handball ni huyo.
Sasa nakumbuka nilienda kuitisha tei. Sasa umeminya mbuzi bra.
Cheki mnakula mbuzi, lakini mtu anasema mnasema ni shocking.
Tuko like that.
Kwa hivyo mko shock lakini bado mnaminya.
Lakini mdomo iko shock, tunajua. Lazima tudish.
I think in hindsight hatukuwa tuna realize the level of danger yenye tulikuwa tumejieka bra.
Juu clearly
Serious?
We, hiyo shit ilikuwa matter of life and death.
kwa hiyo event everyone knew everyone. Like ndo huyo politician apate hiyo courage ya kupeana hiyo story, anajua umse namjua ni boys wangu, umse namjua
Sheesh.
So ameshika mamobilizer wake, akashika wasee wake wa security, sijui DCI
si ni wake, like ni mbogi yake iko hapo.
Bro.
wa wapi, OCPD wa wapi.
Na mkumbuke yeye ni
Yes, ni the
Eh.
area mbunge.
area MP.
So si
So ni madai hard, like this is in the middle of juzi sijui nini ilichomwa, like literally barabara iko black.
The height of maandamano.
Yeah.
Maandamano. Si tuko na show venue next.
So si tumemaliza comedy, umse akupeana context.
Alafu
So si tumemaliza comedy, tuko like we have like 30 minutes to kill.
tufanye nini?
Tufanye nini? Kuna meeting iko hapa juu na I think kuna form, kuna tei, what, and then we are like, we just go.
Tuende.
Okay.
So we go. Una get sijui, man, like
Tuko njaa. Vitu zilikuwa zinasemwa hapo.
sa time nilienda kuitisha sasa the alcohol. Sasa hiyo ndo time huyo jamaa aliniangalia kwa
Na meeting ilikuwa na doba, ilikuwa na doba kali. Mlikuwa
kuliko na wase wa Mugithi, si wameita one man guitar bra.
Wale kuna maartist wameitwa Mugithi manze. Yule mzee wa Mugithi ameshikisha hapo hivi juu mheshimiwa amesema.
wewe.
Na mademu wanatoa kuko bro.
Hello.
Manze.
Mapolitician nayo uko na form. Ni watu wabaya lakini form wanakuanga nayo ama?
Bana. So manze, so walikuwa rada yetu.
Nyi wawili.
Zi tulikuwa na mbogi kiasi. Ya ma comedian. But kila mtu akituangalia anaona wase.
I don't know what it is about these niggas.
This guy, but
They don't belong here.
They don't quite fit in.
si wetu, hakuna.
So huyo msee sasa akakuwa sasa amenilock, akaniambia sasa kila msee mwenye sasa we hata unasema ni pombe gani imenunuliwa na nani. Hii ni members group.
Sasa umeitisha pombe gani we?
Si pombe yenye alisema tukunywe.
Si mheshimiwa amesema tupewe.
Lakini sasa ndo access hii pombe.
So one thing about mheshimiwa, hate speech ako nayo.
Kuna gatekeeper.
Na mheshimiwa ni bad company, ana incite violence, lakini pombe yake mtupe. Mimi naweza sema juu amesema tukunywe.
Shida hii ngori yote.
Cheki Maina, pombe yake mtupe.
Shida hii ngori yote ni kuna gatekeeper. Kuna msee lazima ubonge na yeye ndo aseme haya pewa.
Manze.
Juu yeye ndo anaweka hesabu. Sasa sisi tumekaa kwa meza fulani tumewekelea mamnofu.
Yeah.
Tumetuma representative mzima.
Oh,
Huyu ni bwana spokesman. Huyu ndo spokesman wetu.
na kila siku anapiga serikali, lakini pombe ya serikali yako ndani.
Tukasema siende atuitishie.
So niliingia nikamwambia, manze, so naweza taka Guinness kwa sawa ngapi?
Wewe unampanga. Wewe unamwambia sasa wewe juu uko kazi, Guinness zenye utaachilia ni 4.
So wewe hata wewe nataka tu uambie waiter atuletee Guinness ka 9 pale kwa meza.
We kazi, we ni medium, a conduit. Wewe hata usimake any decision. Si tunakwambia wewe unaleta.
Ajua de.
Wewe unafaa tu ufanye hivi. Yaani wewe unacheki pale kwa super vile wala hivyo tu ndo nimekuambia fanya hivi.
Wewe,
Guinness
Guinness zinakuja. Na vijana wanakata.
Acha nikwambie, sisi tulikuwa tumekaa far. Tumekaa mbali, tumejua Maina anatusimamia.
Maina si anapanga kazi.
Alafu boys akona confidence. Ya mheshimiwa amesema,
Ameweka kifua juu.
Yeah.
lakini kila mtu amesikia.
Yeah.
Boys ameenda, ameenda, ameenda. Wanaongelea mbali.
Amesema pesa sio shida, you drink. Ni open bar.
Ni as in itisheni.
Technically.
So wewe vile ulisikia open bar ukasema mkutano hapa kwanza nikaa imeisha.
Yeah, so waambie.
Sasa
Ai, wasanii na pombe.
ukiwa far unaweza tell hii conversation ilianza vizuri, but as we proceed mambo imeharibika.
Ilikuwa ina get out of hand.
Juu mi POV yangu ni mi POV, yeye atawaambia POV, mi POV yangu ni tumekaa mbali, tunaona Maina ako na confidence, then woga imeanza kuingia kwa hii speech yake,
Conversation.
Yeah.
ameanza kupunguza the number of times anaongea, imeanza kukaa ni kaa anasomewa.
Ya Maina. Aya.
Manze, ule mzee alinigeuzia msee.
So kuliendaje? Hebu tuambie conversation iliendaje?
Sasa nimemwambia manze Guinness 9 pale kwa ile meza.
Na sisi tunainua mkono tuonekane ni meza yetu.
Wale wasee.
Ati Guinness ngapi specifically?
9. We. Juu already tushaambia waiter. Waiter akasema
Ni wale. Najua amesema Guinness 9 zitoke.
unacheki yule mzae ako pale, huyo. Mzae manze, like saa mimi najaribu manze kusuka mzae namwambia naelewa hizo vitu zote unasema, lakini si we tuma tu pombe. Akasema siwezi tumia pesa za members bra. Akaita msee mwingine, so ikakuwa ni wasee wawili. Manze wako like, kwanza hata mlikuwa wawili. Wewe kwanza hata tumebahatika tumekupata, mlikuwa watu wawili. Na hata huyo mwingine tunamtafuta. So wako rada ya meza.
Walikuwa wajua tu kuna watu wawili na kwa meza tumejaa hivi watu hatufai kuwa hapo.
So nikamwambia sasa basi mnataka aje? Hapana, sasa wewe afadhali tu uende sasa, juu hii story.
Sasa hata we enda pombe yetu ukunywi.
Nikamwambia ni sawa, so nikashuka. Juu sasa niliona nikirudi sasa kwa meza yase, sasa nitakuwa nimewaingiza kwa ngori.
Atatuingiza kwa ngori.
Juu unaona sasa the other person hajulikani ni nani. So nikachomoka tu peke yangu nikaenda, alafu after some time wase wakakam.
Mazee, kwa hiyo meza woga ilituingia, tulichomoka design nyingine weird.
Yeah.
Tulikuwa mimi, sijui nitaje akina Nelly, tulikuwa na akina Nelly Mbuki. Na Nelly wakasema na kina Jojo Shokali.
Na nani pia? Jojo Shokali.
Na Jojo.
Hiyo tendo ni notice Jojo ni famous. Sasa walikuwa wanamtambua.
Hapo nini?
Well, I think hiyo ndio ilikuwa inatupeana.
Hapo kwa hiyo town. Hapo kwa hiyo town yenye hatutasema.
Juu wako like tunakujua na wewe hufai kuwa hapa. I think the second person mwenye msee alikuwa anaongelewa kona huyu ni Jojo.
Lakini uzuri Jojo alikuwa anajulikana na wasee. So hata kama ingekuwa Jojo, shida ni hakujua vile anaweza tumia influence yake kuget kitu.
Oh.
Okay, so mnasema hizo.
Me, I think the best person kuende hiyo pombe ingekuwa Jojo.
Ilikuwa Jojo.
So mnasema hizo political meetings yuko charged, yani rhetoric iko hapo, yani ni hey,
As in
Yani like it's scary. Like there's so much fear.
serious. Wanauza.
me
Tu hapo tu within, yani like I say,
I think
oh, I don't know man.
wase wakiweza sikia conversation ilikuwa inahaviwa hapo, design ni scary, like vitu zilikuwa zinasemwa ni vitu zingine scary, unaweza ogopa huyo politician mwenye wewe uona kwa TV akismile.
Bro, vitu zinasemwa hapo ati usiogope kupiga watu risasi, wapige. Hauwezi toka kwa street na utoke hivyo. It's in the lazima na naambia OCS.
Cheki hiyo CS akisikiza, tupige risasi, tuue, tumalize.
Like ukifikiria yani hiyo kitu kwa ground, wale wasee nadhani ni wasee scary sana.
Walai.
And I think hiyo power you ingia kwa kichwa yako unafikiria you are God.
You're invincible, you're a god. Do you think you guys maybe kuna msee anasema maybe like juu anaitwaje, juu Mwaf has been doing really politically charged interviews, maybe that has affected his nini, his may have something to do with the fact that he's been robbed. What do you guys think?
Hizi vitu huwezi jua mse. Mambo ya siasa naye kuingilia.
Wewe nawe ulikuwa wapi jana lakini? Unajua wewe unajua umefika tu asubuhi ukatuambia.
Mimi kitu inaniokoa ni hao wakora walikuwa na bia. Ndio kitu inanitoa tu kwa hesabu vizuri. Hazinaonyesha simuone, simuona si ndio hizi ndevu. Si hata mimi naona.
Angalieni video na mnaona wako na ndevu.
Mimi watu wako safe ni mimi na Mavu.
Walai.
Manze. Nyinyi wengine itabidi mmetueleza mlikuwa wapi lakini.
Wewe unaonaje mambo hii nini?
Mi nadhani kuna a lot of insecurity. Alafu sasa unaona shida ya what's happening with msee kama Mwaf ni he's a public figure. So ni kitu yenye like while everyone is exposed to the insecurity, I think he is exposed more being front facing.
Yeah.
So unaona wasee wakajua studio iko wapi, alafu wakuwe wanaweza i-access, then that might seem like an easy target. But at the same time unaona bado tuko kwa space yenye ujui kama msee will come at you for an opinion that you have.
Yeah.
Especially wase uko na political opinion. By the way, unajua pia uko na opinions za politics.
Nakonga nazo na si ati saa ingine ina feeling like hiyo uoga saa ingine yu kuwa. But ile siku yenye utakubali manze hiyo uoga ikuzuia kufanya kitu yenye ulikuwa unataka kufanya, inamaanisha wamewin.
Hiyo ni kweli, na agree na wewe. Juu pia unajua umepiga pararira. Juu by the way unajua pia tuko field yenye lazima utumie sound yako either for free speech ama satire, you have to be like
Mimi na believe unaona hiyo freedom of expression na freedom of speech, of all the freedoms and rights that we have, every other right and freedom that you have is built on the freedom to express and speak your mind.
Bro, I don't think wase realize your shit ni kweli.
Hiyo shit nili realize there's a time I went to Zimbabwe. Wapi pararira ya Zimbabwe manze?
Ni ai Zim.
Yeah, bana.
Kwa hivyo tuko na msee wa La Festival na wa Zimbabwe.
Yeah, na Zim.
Alo, piga pararira, piga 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 piga.
Intercontinental.
Alo, Monumenta.
Comic Diaries presents.
Alo.
So wale wasee walikuwa wameuziwa uoga design, hata kutext na msee politically on WhatsApp hauwezi. Bro, ati barabara yao ya State House, gari ikiharibikia kwa hiyo barabara, just leave it. Those guys will beat you to death.
God damn.
Live.
Hiyo ni ile time ya Mugabe.
Like you can't walk. Zi zi zi, mna anaitwa Mnangagwa.
Mnangagwa juzi tu.
Silikuwa 2021 ama hapo juzi. Bro, ati you can't walk, you have to run. Unacheki vile huko kuna kwaga na, so tulikuwa kwa cab, alafu nikaona like a really nice huge Hummer yenye sijui iko na miguu sijui ngapi, nikatoa kasimu kuirecord. Dem tulikuwa naye kwa gari karibu like ushaiona alikuwa like what?
Maina guy guy guy. Woo, Maina. My guy guy guy.
Wewe unataka kutuua bro. Una get?
Maina umekuja Zimbabwe kupiga picha urudishe kwa serikali.
Yeah. So wale wasee wanaweza toka tu kwa gari manzee wapige hapo to a pulp mkitaka kudate. Like kuna lawlessness mingi na imekuwa amplified na the fact that people can't say what they want to say.
And there's nothing you can do about it.
Utadu nini?
By the time society imefika at that point, you might as well you're dead, you guys.
Utadu nini? Yeah. Hakuna kitu ingine mko nayo bro.
Hakuna kitu mna wow.
Una get? The fact that we can just sit here and say what we want to say, hiyo ni right, yani wase wanafaa kuprotect with everything that they have bro.
Everything, everything.
Juu tuki give up hii shit. So ni scary msee. It's not that it's not scary, but like just being aware of like hiyo ndio iko kwa line ya mkinyamazishwa nyi wote, Hakuna injustice yenye mtakuwa mkicall out ama
So ulikula ngapi ukiwa huko Zimbabwe? Alikulipa na $2 million ama alikulipa how much?
Eh, manze, hata nakuwaga na like a $20 billion note kwa hao.
Ya Zimbabwe.
There was a time it was crazy about that.
Hiyo ni ngapi? 30 yako clean. 20 billion of Zimbabwe, 30 bob clean.
Hiyo ni konyagi quarter, bra.
Yeah. Konyagi yako quarter polite.
We Maish, plan ni gani hapa na comedy culture, bra?
Yeah.
Naona hapa ambia watu hizi ni wewe hii ni kazi yako.
Eh, manze, mkiona culture hapa manze,
Kamera iko wapi? Wazumia wapi?
Yes sir.
mnakumbuka Comedy Culture. So manze, na pia mnaweza tufollow huko Instagram. Tuko hata YouTube as well.
Mko na mamatch, mko na hizi ma
Easy, we made them exclusively for the Kisiangani podcast when they did the 24-hour live stream.
Msi yake taka.
Tuko kwa hiyo period ya R&D. Yeah.
Research and development.
Eh, manze. So tunataka tukikutolea merch kwenye merch ina evoke feeling fulani. Eh, like ukikuwa nayo uko like a get juu pia tuna acknowledge Comedy Culture is such a big name, like it's a name that carries weight, and we want to be responsible for making sure that everybody who interacts with our work, our merch and everything anafeel your stuff.
Yeah.
So what's the whole idea na comedy culture, bro?
So idea Comedy Culture
Nani ameandika hapo comment hapo chini?
Amesema aje?
Angalia ni kijana mgani ameingia.
Ay, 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 ay.
Ati
Senior Bazenga.
There's a con man. There's a con man in our midst.
Eh, manze, co-founder wa Comedy Culture manze ako in the chat.
Shout out Marcus mazee. Acha tumpe pararira yake moja polite.
Manze.
Marcus Douglas.
Ati idea ni gani na hii kitu?
Kijana alienda starehe bana.
Eh, bana. So idea Comedy Culture ni as the comedy scene is growing, inakuwa necessary for us to have systems and structures zenye zinaweza support comedians to go even further. So when it comes to communication na PR, hiyo ni sector yenye we want to
Josh.
You want to?
We want to like have a footprint in that, where unapata if you're doing a tour, then Comedy Culture can come in as a producer. If you're releasing a project, maybe a comedy special, we can organize for media tours, we can organize for press engagements, and that whole value chain of PR and communication. Alafu pia digitally we would want to connect brands na comedians na audiences. So ni kama soko, for example, like unajua network, vile networks you work. So we would like to be like a comedy network yenye ina allow comedians to pitch ideas and get the ideas done, and then connect them to brands that are looking for comedy, and connect now those two to audiences that are looking for comedy. So the vision is big, and it's the reason that we've taken time to just lay the foundation and understand the mechanics and the technicalities of what that looks like.
Ile issue mlifanya hapo mwaka ikiisha ama ni mwaka ikianza?
The year that was. Manze, Kuna
Namna gani bana? Wewe kwanza special yako tunaiona lini? Mzee amekanyagia special kutoka
special yangu manze inatoka bana.
So we unajua vijana wanataka special maze.
lini? Umetuchosha, tumeitegea.
Special inakam manze, inakam na nili run into some issues uko post production, but I think right now we are back on track, na sitakangi kupeana date kama sijaona the final product.
I agree, yeah.
Juu nimekuwa na instances nimeambiwa, "Cheki bro, hii kitu iko in 2
Iko sawa.
Alafu inakuwa haiko.
3 weeks, cheki after 3 weeks." Ah, no, so vile tulikwambia iko sasa. So huyo jamaa, yeah, so there's a lot of stories hapo, but once it's ready manze, itakuwa ka product pia sisi wote tuko like, "Ah, this is a nice thing."
Mna
Unacheki hiyo feeling yenye nakwambia, like hata nataka hata special yangu ikitoka, like ukiwatch, I would want you to feel a certain, una get?
A certain thing.
But
Yeah.
Yeah.
bado unapiga the year that was.
Yes, the year that was 2026 tunaipiga. Tuna aim kuipiga sasa December so that we have enough time to do the marketing but also be in the year.
Hello. Yeah.
But wacha tuone vile itakuwa as the stories keep growing.
Maze mi napenda hiyo. Mi napenda kampuni ya Comedy Culture mbaya sana. Nimework na you guys. I love it so much. Because it feels like working with the buddies.
Asante, man.
Kazi utapewa, tulia.
Oh.
Kazi utapewa. Na umse.
Wacha nilambe tu kidogo.
Check, you know, it feels like, eh?
Choki sauce. You know Comedy Culture. No, but I love working with you guys, no, because it's like professional, but I don't feel like it.
Kazi
There's a camaraderie, a friendship.
Yeah, I think, yeah, at our soul, at our DNA, we would want it to feel like that.
Yeah, I like that, man. You guys get it.
Like we would want the work to feel like it's just friends riffing and working and
Yeah. Yeah.
Ile kuwork na mabeshte yuko, first of all ina release pressure.
Sana, sana, yeah.
Kuwork na mbogi yako.
Mm.
Alafu kujua uko na wasee who got your back.
Alafu utapata hata show mobs zenye si do after show, guys will hang for like 3-4 hours.
Yeah, the guys will just kick it.
Cheki ni saa 7 majamaa.
Tunakumbuka tushaikuwa the wildest ni tushaikuwa ni tuko Imara.
Mm.
Yeah.
Ni hii season kunanyesha, so show ikaisha around saa 4.
Yeah.
Then tukatoka huko Imara saa 10. Doing nothing tu, tuna hang out, tumekaa, tumechill.
Just hanging.
Like ni a very good dope feeling, man.
Yeah, it is a good feeling.
Yeah, you kick it with the homies. Ni venye tu wale watu wa KNT sijui wanataka kutufanyaje. Hao watu unaona tu around aje.
So I say na nimekuwa nikicontemplate na hiyo story sana kwa sababu hey, juu wamekuwa unreachable first of all.
Mm. Mm. Yeah.
Alafu sasa unaona imekuwa a very long time kukua you're not the last communication we had was Jan 19th of saying we are working on the things and we'll process your money as soon as possible.
Yeah. Mm.
But mpaka saa hii sija get na consider kama I'll look for them physically, ni like I get the side of it, but it's not something that I'm too like excited about kwa
Oh, wale wase fulani.
Yeah, it's one of those things.
sababu
Uh-huh.
unaona pia kuna projects zenye tulikuwa tumelay out zenye zingekuwa out by now, zenye just because there's an invoice yenye has not been paid inamaanisha sasa you have to hold on to the things that you want to do.
Mm.
Una get?
Mm.
No.
Mm.
So manze, pay creatives on time, manze.
Bana, ina feel like nilikuwa narudisha watu nyuma.
And unajua saa ingine wase usema lakini si utalipwa tu eventually.
Hiyo ni mchezo kubwa sana.
If you don't pay on time inamaanisha the amount of inconvenience yenye nime have to go through to like accommodate that, ni dent ingine crazy sana, man.
Yeah. So wewe unaonaje hii mambo?
Kuna
Unaona wase wa hii iko nini? Ah, wase wa Kisiangani wanadai kubuy FX30.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Na iko nini?
Yeah.
Wamechezwa menjes mbili. So, wewe sijui kama wewe mimi mnaweza advise aje, man? Is it a time to move delicately ama yeye acheze tu na FX30?
Mi nadhani abae
yeah, kwanza asibai sahi.
zi.
Manu akibai FX30 sahi itabidi atuelezee ametoa wapi.
Eh. Manu naye ukiwa FX30 na Mpepe ijaja, wewe utatuambia FX30.
Itabidi Manu
Ndio.
Cheki Manu amepata bei ya FX30 ya bei rahisi.
atuambia, we.
Na already na kamna footage ya pod.
Cheki kitu convince. Zi, nimebuy FX30. Cheki ndio hii receipt.
Na mbona iko na episode ya Mwaf?
Ah. Hizi ni episode iko kwa hiyo. Hebu fungua mbona uko na FX30, Manu? Na iko na SD card. Hapana.
Bana.
Manze ni but nadhani
Ehe.
kuna vile unaweza chukulia cameras insurance. Si ndio?
True.
So if you can, chukua insurance ya gear yako.
Mm.
Juu hizo ni zile vitu zenye you don't anticipate for it, but it has a likelihood of happening.
Mm. Yeah.
So sijui kama akona insurance, but kama ako nayo ataget tu ka FX30 yake mpya fiti.
Mm. Polite.
The other thing ni kuna vile unaweza unda like a safe, like itafundi akam like a
House. Box.
Imagine kutokea Ocha mazee, umetokea Mbogi ati wamekutoa Mboka Nairobi, mtu wangu.
block out like a safe.
Well, hiyo shit ni crazy mse.
You
Hiyo shit ni crazy, man. Hiyo stuff ni sad sana manze.
kuna venye polisi wanaweza trace hizo manini.
Polisi wanaweza get us wakitaka na wanaweza retrieve everything.
Vile wanaduingi, wanaweza na vile wanaduingi ni unajua menje si kitu yenye second hand market yake ni kubwa sana. So at hiyo point ya mse anatry kuiuza, hapo ndo mse ukamatiwa.
Ama ni haye tu kaa Wakamba wawili hivi.
Nani hiyo?
Churchill Show ni gani?
Churchill Show sijui ni gani. Lakini hiyo ni ngori. Hiyo ni ngori venye wanacheza huyo kijana.
Yeah, it's really sad manze.
Hey, hizo hey, wajua kuna ule msee anaitwa Fares ule yu lendo sema kamera za huo msee kuna venye anaonga amemark equipment zake zote.
It's really sad. Namsikiaga. But
So wewe iba tu kwa unataka kuiba. Atakushikia hapo kwa resale. Anyone you try to sell gear ya Fares atajua tu si gear yako. So that hata msee ataogopa kubuy gear ya Fares.
Juu ni like ni scene like ni if you put the word out useme kuna kamera yangu imepotea na upatie na specifications, there's a very high likelihood ya msee akienda kuiuza it's easy kuiconnect ya hapo.
Exactly, ni Joshua uko na goons wenye watakuprotect kukienda vibaya.
Ama you enda aje hiyo story?
If at all unapeana gear, it has to be whoever wants equipment
Yeah.
Acha nikusukumie.
has to come with a recommendation.
Oh.
So mtu yote mwenye anataka equipment from us lazima akam na recommendation from somebody who is already a client of ours, so that if anything happens, wewe mwenye umemrecommend umejieka in the position that we will come for you to provide that person, na wewe ndio collateral.
Ah.
So
Na in the case of stolen gear, ama you guys have insurance?
not everyone has insurance, you see, so give or
Yeah.
Ama hao goons, na hao goons wakianzisha podcast.
take.
Hao goons wameiba hizo mamenje hizo mtu. Unajua goons labda wako na perspective hatujui. So a lot of you people have been saying things about goons. Let's clarify everything. Hao goons kama wanaweza anzisha podcast tusikie perspective yao.
Na equipment za mwa.
Okay, watumie tumie tusikie perspective yao until washikwe.
Hiyo shit ni crazy msee.
Waanze kuulizana buda wewe uchapa kwa episode ya kwanza manze.
Tujue rada ni gani.
Manze.
Noma sana man.
Ni mbaya, ni mbaya sana.
But manze pole zetu za 30 kwa Mwafrika manze.
Mazee Mwafrika mazee, yeah.
Mwafu is our boy by the way. Ka kuna msee manze, ka kuna msee
Our regards.
Mbaya sana.
who support Kome ni Mwafrika bra.
Yeah.
Fucking Mwafrika.
Pigia pararira za Mwafrika man.
Ai, Mwafrika with the pararira.
Alafu unajua sasa ufikiria zile clips you do za atheists zikuwa kuhusu Mwaf.
Kwani zipo kuhusu?
This fucking asshole.
Kwani si za mwafu? Mimi nadhani za mwafu.
Jamaa anapeana kazi vibaya hivyo lakini.
Inakuwaga tu wasee kwa
Toa, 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 toa hizo vitu, toa, toa, toa everything.
comments.
Toa extension.
Unaweza soma comments.
Tunaweza check what you guys are saying. Let's read some of your comments. Mr. Miroslav Mwendwa. Miroslav, hiyo ndo jina yako mtu wangu. G4S, G4S amefanya nini Miroslav? C Muguro.
The Goon Pod.
Hakuwa amechukua insurance. Mazee hatujui kama alikuwa amechukua insurance. We don't know, we don't know. Al Weke 2856, the Goon Podcast. Si nataka kujua if those goons will start a podcast. At least utilize the equipment if you're going to steal it. Si kama wameiba waanzishe podcast yao ama unaonaje? Goons by the goons wanaweza do nini kwa podcast? Hawezi ongea kitu ya maana hapo Mbogi inaweza sikia.
Mi hiyo podcast naweza taka kuisikiza mbaya sana.
Ehe.
Podcast ya Magoons tu.
That's Brian Odwor in the building.
Ankoli.
What's up, what's up, what's up?
Brian Odwor Pararira.
Hey.
Yeah.
Para motherfucker.
W's in the chat, mnaweza pe mwendo wa security for the studio. Kuna security. Josh, you can look at our footage. I don't know if you're still on. Ama guys have, I don't know kat kuona ama footage yetu imebounce. We're still on.
It's still on.
It's gone dark in the screen. Mnaweza tokea hapo W's in the chat. Alafu remember the Mpepe. Rusheni hapo kitu tuna try FX30. Just when people are being robbed for Sony A7, si tunadai FX30 manze.
Imerudi. Josh. Manze.
So you guys, you don't so you don't feel like it's gonna get better now, like towards elections? Like goons have a free fall, manze.
So kuna hii theory you run.
Get better for who?
Kuna hii theory you run.
For us, eh.
Kuna hii theory you run ya every time we near elections, nini insecurity you rise na it's manufactured, like see Ni manufactured insecurity. Like kuna politicians mali tu wanafanya nini rise on purpose.
But unajua ufala yenye inanikasirisha ni nini? Ni this time ni different kiasi. Like previously ndio imekuwa, but I don't think imekuwa mainstream as it is right now. Like juu unapata kila msee anajipride niko na goons wangu. So it's like everyone is building like their own militia. Na sisi wote tunajua ni nani ako na potential ya kuunleash that level of violence on the people.
Of course, it's just the nini,
Una get?
So kila msee amejiarm na goons wake.
Bro, itakuwa mbaya, man.
Ni ngori, ni ngori, you guy.
Na si kuspread fear ama anything, but like manze tunafaa tukue rada.
So like kunafaa kuwa na like a starter kit ya kujiprotect against goons. Sasa inaweza kuwaje?
Ebu tupatie ile story yako ya goons.
But una
By then nilipata na goons, but it helped me, ilikuwa mchana.
Yeah, tell us the story.
So I'm heading to nilikuwa naenda Swaff Kitchen pale Westlands. So I get to Tao, there's like traffic in Tao. Nikashukia Uhuru Highway, nikasema let me walk through Uhuru Highway. There's a place in Uhuru Highway where it like directly borders Parliament. So naona group of people hapo nashangaa, hey, rada ni gani? Kuna watu hapa leo, but iko usiku, so I didn't panic, but walikuwa wasee wengi. So the closer I get, naona hizi si sura unaonanga on a regular day. Ukiona Arnold Savior watano.
Ni mvulusumu.
Wewe
Cheki Arnold
Arnold Savior ni
mnajudge wase.
Xavier, Oluoch Kariuki, Mapozi.
Arnold, are you Master Mapozi.
Mapozi.
Na saa hiyo nimefika like 6 steps away from them, mtu wangu.
Bruh.
Nimeona hizo masura nikasema hapa ni ngori.
Hapa sitoboi.
Hapa sitoboi.
Now you're too close to run.
I'm too close. So like my head was like, should I turn and go? But in that moment I'm like, sijafanyiwa anything. So na turn and aje. That's even more insulting. So he'll run after me and really show me hell.
Yeah.
So nikasema just keep relax, keep going. Ai, nikitembea mazeka wa sita wakapeel off. Ah, buda ni aje.
Yeah.
Nikajua leo ni ile siku mzee.
Leo amekupata tu live live.
Nikajua leo ni ile siku.
Ulikuwa na kitu yote valuable?
Nilikuwa na lapi na nilikuwa na phone. Nikasema tu relax, nikawagotea, fiti, rada gani nini nini. In my head I just kept saying relax. Hakuna kitu umefanya, we relax tu. Plus haiko usiku, ilikuwa around 5 hapo. Sasa nikatulia tu, akanigotea. Usually naambianga wasee, ndo naenda kasaka sina kitu, but nikaona hapo iwezi work. Lazima uwapesha yao. So nikaona hapa pick one, then toka na huyo mmoja umwambie ni aje, acha niende nieke huko M-Pesa, alafu atakama acheze.
So unachagua mwenye at least anakaa better better.
Anachagua Madias.
Cheki ya Madias, jueni light skin.
We Mapozi rudi maze, Mapozi rudi.
Come, come, come. Mapozi we baki hapo na kina master.
Che, Oluoch unaenda wapi ba?
Maze sasa nikapull mmoja nikasema acha niende nimtumie kwa M-Pesa hata kama waje.
Ajenge.
Tukienda kutoka hivi na yeye ilikuwa imewaka. Ai, mmoja akatoka akasema mbele yetu. Kwa nini uende mtumie? Si uweke tu kwa tenje na tuko hapa si wote. Wako na wenyewe wako na point. So akarudi, we tuma kwa tenje.
Wakamsupport.
Wakamsupport. Na ukumbuke sitaki kutoa simu yangu hapo. Ni iPhone. Sitaki kutoa simu mbele.
Shout out Lai.
Pararira live mtu wangu.
Paraira za iPhone sellers in town, bruh.
iPhone sellers in the area mtu wangu.
Uh-huh.
Sasa nikaona hapa ni kungori maze. Sasa vile sawa nikaona ni surround.
Yeah.
Ati we tuma tu, si lazima utoe mmoja hapa. Mimi na shitu na keep tu nikijiambia relax, hakuna kitu ime happen, relax. Nikasema sawa ndatuma. Nikatoa tenje, nikianza kutuma, mmoja kwa nyuma yangu amefungua bag. Amefungua bag, lapi yangu ni ya silver, cheki kitoa kichwa.
Lapina salimia good.
Lapi ikatoka TV kisamia gun, cheki nichukueni.
Ah, niko hapa bana, niko hapa.
Niko area.
Mi ndo mnatafuta mbali.
Chukueni lapi. Si
Ah, I am here.
No, no,
mnataka lapi?
No, see, don't, look no further.
no, no. This guy does not take care of me.
This guy doesn't take care of me as a proper laptop owner.
Bruh.
Nikageuza story nikasema sana watumia, mbona Umori anafungua lapi yangu?
We nikuulize swali mbili nini? So ulikuwa watumie pesa. Like standard ya goon ni how much?
Tax.
Like nini mse watumia ngapi?
Hiyo ni swali nzuri sana. Mimi nilikuwa niwatumie so 3 ama so 2.
Na ni goons kama ngapi hivi?
Walikuwa wengi around 40, but sasa unajua nilipil walikuwa wengi.
Ii, so tatu goons 40.
Sasa unajua mimi niliwashow nini? Siwezi wapea do itawasaidia juu naenda kasaka, wacheni niwachome tu. Siwezi hata wabaia tei. So una reason tu na wao. Alafu plus vile nilichuja huyo mmoja hivi kando, wengine kawa wanne walikuja. So tuko like away from like the rest, but bado wako hapo. Nikamwambia sawa acha nimtumie, but huyu jamaa mbona amefungua bag yangu?
So,
So hata mi venye alifungua si ati nilipull ama nini, nilisema mbona huyu jamaa anafungua bag yangu? Wakamwambia huyu ni mgeto, usifungue bag yake. Akaifunga yeye mwenyewe. Akaifunga tu vizuri. So nikamwambia sawa, nipeni namba. Wakanipea namba, nikatuma, nikamwambia mazee sina kitu, acheni tu niwachome. Nikienda mboka na kam naweza maybe waadisia but chukueni yenye iko sahi. Si nikawekea so 2.
Ilileta boy anaitwa Were. Something Were, sikumbuki.
Cassian Ong'ondo.
Cassian Ong'ondo.
Timapozi Juma.
Cheki nikiwatumia so mbili yao polite. So unajua bado wako kwa hiyo pathway hivi wengi.
Yeah. Yeah.
So I'm like, should I turn around niende hivi ama ni kipi path yenye wako? Ai, nikasema acha tu niendelee na hii njia. Yaani usiwaoneshe like kuna kitu mbaya imehappen. Nikawatumia.
Usiwaonyeshe kama hao ni goons.
We sukuma tu.
Usiwaoneshe wao ni goons by the way. Cheki nikitembea nikapita hapo hapo mbele nilipata na Mlami na wife yake. Wako na mamenje wameziweka hadi kwa shingo hivi. Nikawa naenda sightseeing.
Tourist.
Cheki na kuna goons hapa chini.
Wamebeba menjes utadhani hao ndo waliibia Mwafrika.
Ah, zi, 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 ah, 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 ah.
Hapana maisha.
Tusikubali hiyo kitu iende.
Hiyo hatuwezi Alikuwa na kamenjes polite, kaka mirrorless kasoni fulani.
Ilikuwa gani menjes gani? Yeah. Yeah.
Alafu ako na wife yake wameshikana mkono. Sasa niona ni wachanue ama niende wapatane na goons.
Yeah.
But kunaendanga aje Nairobi unanaswa.
Msee. Napatane na Were.
Unanaswa mchana na mapema.
So mmoja wao alisema, niliuliza kwani rada ni gani, mbona mko hapa? I think kulikuwa na zile, so unajua zile Senate committee hearings za bunge. Alafu anaita MP ajibu sijui maswali gani. So kuna MP aliingia kambi ya Mbogi mgoje nje.
Nani? Lati Lelelit.
Ni kama Lelelit mazee alikuwa na mbogi yake hapo nje, wakasema so kuna mori wao anangoja huko. Alafu sasa nikifika Swav na shanga, hawa sasa wameni extort. Nikaona yenyewe ni extorted. I got extorted, you guys.
Alafu nachekia wase wako parliament, una get? Like hiyo ni place haufai kukua, yani unaharasiwa
Hakufai kuwa na
Bro,
hiyo level.
goons hiyo design.
acha nikwambie kitu, ukiona hivi goons, utajua ni goons. Hizo sura sijui zinakuwa ngapi mchana. Au sio wakuangi like regular day, like simse utapata naye tao, like wanakaa tu yani bro. Wamenyanya wote yani wanakaa yani
So mi nikiwa hapo Moi Avenue, nishaikutwa na watu wawili wafaa tipsy sasa.
yeah.
Sasa ni tipsy. Haku ni extort ile ya nini, but aliniambia, si unaona mimi sija kudunga kisu. Wewe niachie unaniachia. Unajua ni threat on its own.
Mbaya.
Aliniambia tu politely, sija kudunga kisu. Wewe niachie chenye unaniachia. Nikamtumia chwani na simu.
Chwani.
Akachukua.
Akaniambia zi. Zi, akaniambia tuko watu wawili.
Lakini mbona ulituma chwani? Unajua chwani pia ulikuwa na risk.
Sasa ningedumili, sasa alini approach kiubega. Kiubega like hana work ethic ile ya proper goon.
Ukaona kuna shida.
Like kawe ni goon on jina yako.
Oh, ni your yani
Kuja na personality ya goon.
Like kuja tuone yenyewe.
are you taking your job seriously as a goon?
Like wacha tuone yenyewe we ni goon.
Yeah.
Lakini sasa kitu sana ni na wananihanda nikiwa hapa pale kuna hii nini ya kushine viatu na makarao wako hapo mazee, na there is nothing I can do juu hiyo moja amenishika hivi nikaa tuko pamoja, ameniweka mkono hivi nikaa tuko pamoja, amenishika hivi na wanaongea politely, you can't even tell ni kuibiwa naibiwa manze.
Walai.
Bana.
So alafu vile uliibiwa uliduaje? Uli go about your day like it's nothing.
Bana.
All right, let's read a few of your comments. Alafu tutapea our handles as we're about to conclude, bring in some new guys here. Ama Mungu aliamua kupiga Mwaf kiboko juu alisema he exists. He doesn't exist. Akatuma Waarabu wachukue kamera kwa studio. Hii story ya Mwaf unajua by the way it's too soon. Msianze kumake hizo joke. Mwaf asikii vitu. Umeona hiyo video ya Mwaf?
Si poa man. Hiyo shit ni sad sana.
Si poa. Mwaf anadai kulia pale kwa video, so it was at 2 p.m.
Alafu na
Mwaf ni mtu analia na nyinyi mnaweka joke.
tuwekee mwafu.
Si kitu ya kuweka joke.
Alafu najua CCTV inafanya hao wasee wakae white, wakae light skinned manze.
Yeah. Lakini ni light skin. Ama light skin haizi kwao nini?
Ni dark, ni modile ya usiku. Hiyo fanya wakae light skin.
Walai. Okay. The Mofia anasema hao ni maboys wangu walikuibia, siku hizi wamechange. Pole lakini. We Mofia tutakutrace, we tutakutrace. Patrick Mufasa, ikikosa kufika ya FX30 mshike FX29. Hiyo acha tukupee pararira umeja. Wewe uko na podcast yako Patrick Mufasa? We Maisha, hebu piga like plug ya show yako, social medias, mahali wasanii za kucheka.
Manze mnaweza ni follow across all platforms Maina Munene. Pia mnaweza follow Comedy Culture KE. Hapo mtajua vitu zina happen kwa the comedy scene in Nairobi, mtajua who's here, who's not here. Alafu tunakuwaga na a monthly show inaitwa The Neighborhood.
Imara.
The Hood.
Kwa hapo Imara Mall. Nzige mkikam itakuwa fiti sana.
Perfect, perfect.
Yeah.
Alita, any final words?
Mi ni Jakalita. IG as always, na mfollow Comedy Culture.
Yes sir.
Lovely, lovely. My name.
17th na 18th pia.
17th, 18th.
Mkam manze, mkam to hang out bana, itakuwa fiti, yeah.
Swav Kitchen.
Tickets.
Standupcollective.co.ke. Alibad ni thou, advance 1200, get 15 1500.
All right, my name is Mike One. This has been Comedy Diaries. Mnaweza ni follow pale IG. Mike One is Mike ONE with an underscore at the end. All right, we are out. Tunaweza take.